Lakini wakati huo huo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Zawadi Sastoni Msunje, huyu ana umri wa miaka 30 na ni mkazi wa Igalako wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kumuua mtoto wake wa kambo anayeitwa Meshaki Fadhili au Mlawa. Huyu ana umri wa miaka 12 na ni mkazi wa Kapyo, na kosa alilofanya ni kumpiga kwa kitu kizito kichwani na kukimbia kusikojulikana. Ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2023 huyu mtuhumiwa alitoweka nyumbani kwake akiwa na huyo mtoto na kwenda naye kusikojulikana. Baada ya hapo taarifa ilifikishwa katika kituo cha polisi na kesi kufunguliwa ya wizi wa mtoto. Na baada ya tukio hilo kufunguliwa katika kituo cha polisi Igurusi, jeshi la polisi liweza kufanya msako ikishirikiana na wananchi na hatimaye mtuhumiwa huyu mnamo tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2023 aliweza kukamatwa, na alikamatwa akiwa amejificha au kuomba hifadhi katika msikiti mmojawapo maeneo hayo ya Igurusi, na akiwa amevalia mavazi ya kanzu kuonekana kwamba ni Muislamu safi. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo la kumuua huyo mtoto ni kwamba mtuhumiwa na mke wake walikutana na baadaye wakawa wamekaa kinyumba kama mke na mume na wameweza kubahatika kuzaa watoto wawili, lakini huyu mama alikuwa na mtoto wake mmoja ambaye alikuja naye katika nyumba hiyo. Kwa hiyo huyu mtoto inaonekana huyu mzazi alikuwa hapendi kumuona yule mtoto. Kwa hiyo alifanya maamuzi haya kuweza kumuua kwa kumpiga na kitu kizito kichwani na kumsababishia kifo chake, na baadaye kumtupa kwenye shimo ambalo lilikuwa karibu na maeneo hayo ya porini. Tumeweza kumkamata mtuhumiwa huyu, upelelezi unakamilishwa na kikosi maalum kinachoshughulikia makosa ya mauaji, na baada ya kukamilishwa jalada hili litafikishwa kwenye ofisi ya mashtaka ili na yeye aweze kufikishwa mahakamani.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.